The selection committee
Mwaka 2020 kwamba kamati ya tuzo
deliver a trophy, a special award for President Adesina for his personal leadership, for maintaining and impressing the international influence of his institution and in the maintenance of the highest rating of the rating agency over the past 5 years, and also by record increase in the capital of said institution.
kwamba tutakuwa pia na zawadi kwa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ajili ya uongozi mzuri wa taasisi yake, lakini pia kwa ajili ya kwa uongozi mzuri kwa miaka mitano iliyopita, lakini pia kwa kuongeza mtaji wa Benki ya Maendeleo ya Afrika.
I won't read all this, but you already read all this in 2020, and Vice President Quenot was there, was online, so now allowed him to give this special award to President Adesina for his commitment for African Development Bank and for the road and transport in Africa.
Singependa kusoma maelezo marefu sana, lakini tuliyasoma mwaka 2020 kwa sababu hii tuzo ya rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ilitakiwa itolewe mwaka 2020. Kwa hiyo sasa nitaitoa hiyo zawadi kwa Rais Adesina kwa uongozi wake mzuri katika Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini pia kwa ajili ya mchango wake katika sekta ya miundombinu.
President Quenot.
Hii ni tuzo kwa ajili ya Rais Adesina itakuwa itolewa mwaka 2020.
Now,
Na sasa
why we are here, can you?
Okay, so we shall now proceed with the formal handing over ceremony for Her Excellency President Samia Suluhu Hassan.
tuendelee na hafla rasmi ya kutoa tuzo kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Can we have the trophy, please?
Tunaomba hiyo tuzo tafadhali ije hapa.
The moment that we've all been waiting for.
Na huu ndio wakati ambao sote tumekuwa tukiusubiria kwa hamu.
And what does it say? Okay.
There is a protocol.
Kuna itifaki kidogo hapo tafadhali.
Yes. So we are organized the trophy, and African Development Bank is the partner, the godfather of this trophy. So now, I would like to call Vice President Quenot present the Super Great Builder Trophy Babacar Ndiaye to His Excellency Samia Suluhu Hassan.
Sasa Benki ya Maendeleo ya Afrika ndiye mfadhili wa tuzo hii. Na sasa naomba nimwalike makamu wa Rais Quenot aje atoe tuzo kuu ya mjenzi mahiri ya Babacar Ndiaye, aiutoe sasa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
So a round of applause for Her Excellency.
Sasa tumshangilie sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya tuzo hii.
So at this juncture, we are now going to invite Her Excellency to say a few remarks.
Sasa katika hatua hii tutamwalika Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aweze kutoa hotuba yake fupi.
Your Excellency, please.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, karibu sasa uweze kuzungumza.
Please be seated. Thank you.
Tafadhali tuketi na washukuru.
Your Excellency. Your Excellency
Mheshimiwa
Solomon Quaynor, the Vice President
Solomon Quaynor, makamu wa rais
of the African Development Bank, dealing with industrialization, infrastructure, and the private sector.
wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, ukijihusisha na ukuzaji wa viwanda pamoja na miundombinu, lakini pia sekta binafsi.
Mr.
Mheshimiwa Barthelemy Kwame, kamishna mkuu wa wajenzi wa barabara barani Afrika, wajumbe wa kamati ya tuzo ya African Road Builders,
Barthelemy Kwame, General Commissioner of the African Road Builders, members of the Selection Committee of the African Road Builders, African Development Bank officials here present,
maafisa waandamizi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika mliopo hapa na wajumbe kutoka Tanzania mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya mchana.
members of my delegation from Tanzania here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good afternoon. First and foremost, I wish to reiterate my profound gratitude to the government and the fraternal people of the Republic of Ghana for the warm reception and excellent hospitality accorded to me and my entire delegation since our arrival in this beautiful city of Accra, which embodies the very spirit of Pan-Africanism inspired by none other than the founding father of this nation, the late Kwame Nkrumah.
Kwanza kabisa napenda kurejea tena shukrani zangu za dhati kwa serikali na wananchi wa Ghana kwa ajili ya mapokezi makubwa na ukarimu mkubwa walionipa mimi na ujumbe wangu wote tangu tulipofika katika jiji hili zuri la Accra, ambalo ndilo kitovu hasa cha umajumui wa Afrika, ukipewa msukumo na si mwingine lakini mwasisi wa taifa hili hayati Kwame Nkrumah.
I'd like to further extend my heartfelt thanks to my brother, Dr.
Ningependa kutoa pia shukrani zangu za dhati kwa kaka yangu Dr.
Akin Adesina, the President of the African Development Bank, for the kind invitation and
Akinwumi Adesina, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, kwa kunialika ili
extended to me to be part of this important event.
niliwe sehemu ya tukio hili muhimu.
My sincere thanks to the Road Builders, Africa Road Builders Organization, for the organization of this trophy, which we never dreamed in Tanzania that one day we'll have it.
Nashukuru sana hawa watu wa African Road Builders kwa ajili ya maandalizi mazuri ya tuzo hii ambayo hatukuwa tumeota kwamba siku moja Tanzania ingaliipokea.
Thank you very
Tunawashukuru sana African Road Builders.
much. Excellencies, ladies and gentlemen, I feel greatly honored and profoundly humbled to stand before you today to accept this prestigious trophy, Babacar Ndiaye 2022, as the first female president awardee.
Waheshimiwa mabibi na mabwana, ni heshima kubwa kwangu kusimama hapa mbele yenu leo kwa ajili ya kupokea tuzo hii kubwa ya Babacar Ndiaye 2022 kama rais wa kwanza mwanamke.
It is, however, no false modesty, but while I am humbled by selection made by the committee in recognition of the strides made in Tanzania in terms of infrastructure development, I am nonetheless receiving this award with mixed emotions, and this is mainly for the two reasons.
Hata hivyo, ni wazi kwamba pamoja na kupokea tuzo hii na kutambua uamuzi wa kamati kutambua mafanikio tuliyopata nchini Tanzania katika maendeleo ya miundo mbinu, hata hivyo naipokea tuzo hii nikiwa na hisia mchanganyiko, na hasa hii ni kwa sababu mbili.
Firstly,
Kwanza,
I'm convinced that we are all aware of the temporal aspects of infrastructure projects, from conception and sourcing finances to implementation.
ninafahamu kwamba na nina uhakika kwamba sote tunaelewa muda ambao miradi ya miundombinu huchukua tangu kwenye upembuzi yakinifu, kutafuta fedha hadi utekelezaji.
It is therefore hardly that my presidency alone, that spans a little more than 1 year, deserves this noble acclaim for projects whose implementation cycle extend for several years.
Kwa hiyo ni vigumu kwamba urais wangu peke yangu, kipindi changu cha uongozi peke yake ambacho ni cha mwaka mmoja na kidogo tu, kwamba ungeweza kupata tuzo hii, kwa sababu miradi hii utekelezaji wake huenda miaka mingi kadhaa.
Secondly,
Lakini sababu ya pili,
infrastructure development is a continuum that can be traced back to the first phase government under the founding father of our dear nation, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, and steadily continued during the second phase government.
maendeleo ya miundombinu ni mchakato endelevu ulioanzia kwenye awamu ya kwanza ya uongozi wa Tanzania chini ya mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na baadaye ikaendelea katika serikali awamu ya pili.
However, efforts picked up more noticeably from the third phase government under the late Benjamin Mkapa, when our economic growth permitted some latitude to allocate local financial resources for infrastructure development via Road Fund.
Lakini hata hivyo, jitihada zilionekana wazi zaidi kuanzia serikali ya awamu ya nne chini ya uongozi wa hayati Benjamin Mkapa, wakati ukuaji wetu wa uchumi ulitupa uwezo wa kuweza kutoa rasilimali za ndani kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu kupitia mfuko wa barabara Road Fund.
During this epoch, we could also solicit funds from international financial institutions, and
Na wakati huo tuliweza pia kupata fedha kutoka taasisi za kifedha za kimataifa.
after we were relieved of the debt distress through the highly indebted poor countries arrangement.
Baada hasa ya kusamehewa baadhi ya madeni kupitia mpango wa kusamehe madeni wa nchi ambazo ni masikini HIPC.
Similarly, the fourth phase government under Dr.
Lakini pia awamu ya nne ya serikali chini ya uongozi wa Jakaya Mrisho Kikwete wakachukua kijiti na kufanya kazi kubwa katika kupanua mtandao wa barabara na kuhakikisha wanaunganisha maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Jakaya Mrisho Kikwete took the relay and played a significant role in expanding the road network and ensuring road connectivity in various parts of our country. However, it is worth appreciating that at the center of this effort, one individual stands out throughout this time.
Hata hivyo, ni lazima tuseme kwamba katika jitihada hizi zote mtu mmoja anajitokeza zaidi nyakati hizi zote, na huyu si mwingine lakini ni hayati Dr.
This is none other than the late Dr. John Pombe Magufuli, my predecessor.
John Pombe Magufuli, mtangulizi wangu.
My predecessor, may his soul continue to rest in eternal peace.
Huyo mtangulizi wangu, na roho yake iendelee kupumzika katika amani ya milele.
He served in both the third and fourth phase government as Minister for Works and Transport before taking the helm of
Alitumika katika awamu ya tatu na ya nne akiwa waziri wa ujenzi na uchukuzi kabla ya kuwa kiongozi mkuu wa taifa letu, ili aendelee jitihada hizo akiwa mstari wa mbele.
leadership of our country to lead those efforts from. Cognizant of that, I'm humbled by the award in the midst of the deep-seated disbelief that this acclaim can ever be personal, but only in trust.
Nikitambua hilo, ninapokea tuzo hii, lakini nikiwa bado siamini kwamba tuzo hii inaweza kuwa ya mtu binafsi, lakini mmeniamini tu.
And if this award is ever personal, then the one person more worthy than any of my compatriots is Dr.
Na kama tuzo hii itakiwa iwe ya mtu mmoja, basi mtu huyo mmoja anayestahili kuliko Watanzania wote ni Dr.
John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli.
It is unfortunate that he's not with us today to witness the fruits of his efforts and leadership.
Ni bahati mbaya kwamba hayupo nasi leo aweze kushuhudia matunda ya jitihada zake na uongozi wake.
Excellencies, heads of state and government, oh, they are not here, sorry.
Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali,
Ladies and gentlemen, it is common knowledge that our continent has all it takes for economic liberation and self-sufficiency.
hawapo hao. Mabibi na mabwana, ni dhahiri kwamba bara letu la Afrika lina mambo yote au na vigezo vyote vya kujikomboa kiuchumi na kujitosheleza.
We have the youngest population that constitutes a huge labor force.
Tuna vijana wengi ambao ni nguvu kazi kubwa.
We have over 60% of arable land.
Tuna 60% ya ardhi inayofaa kwa kilimo, lakini pia tuna aina za madini yote yanayoweza kupatikana katika sayari hii.
We have almost all types of minerals one can find on this planet. We have a diverse wildlife and other natural resources, including marine resources.
Lakini pia tuna rasilimali zingine za asili ikiwemo maliasili za baharini.
However, all this will continue to rest as a potential if no concrete strategies are devised with a continental framework.
Lakini hivi vyote vitabakia bila kutumika kama hatuna mikakati madhubuti ndani ya muktadha wa kibara.
For proper management of its resources, Africa must produce, process and trade within its continental bounds.
Sasa ili kusimamia vizuri rasilimali hizi, Afrika lazima izalishe, ichakate na kufanya biashara ndani ya mipaka ya bara letu.
It is with this context that the African Continental Free Trade Area can gain more pertinence.
Ni katika muktadha huo kwamba ile ukanda huu wa biashara huru wa Afrika AFTA inaweza kuwa na umuhimu.
To this end, transport and transportation infrastructure is a critical component, especially roads and railways.
Na ili kufikia hilo, miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni kigezo muhimu, hasa barabara na reli.
And the connectivity must begin within our national bounds, then extend to regional economic communities, and eventually to the entire African continent.
Na kuunganishwa kwetu lazima kuanze ndani ya mipaka ya kitaifa na kwenda kwenye jumuiya za kiuchumi za kikanda hadi kwenye bara zima.
In other words, transport and transportation infrastructure constitutes a key component in the realization of our integration agenda, both socially and economically.
Kwa maneno mengine, miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni kigezo cha msingi kabisa katika kufikia ajenda yetu ya mtangamano wa Afrika kiuchumi na kijamii.
The presentation made by my technocrats has provided you with a glimpse of the efforts undertaken by the government of Tanzania in the construction of roads, bridges, and most importantly, the standard gauge railway.
Na wasilisho lililofanywa na wataalamu wangu hapa limewapa muono kidogo wa jitihada ambazo zimefanywa serikali ya Tanzania katika ujenzi wa barabara, madaraja na muhimu zaidi ile reli ya kisasa ya SGR.
The first phase of the SGR will connect the Indian Ocean port of Dar es Salaam with neighboring landlocked countries such as Uganda, Rwanda, Burundi, and the Democratic Republic of Congo through the Central Corridor.
Na awamu ya kwanza SGR itaunganisha bandari ya bahari ya Hindi ya Dar es Salaam kwenda kwenye nchi ambazo hazina bahari kama Uganda, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia ushoroba wa kati.
This line is already under construction, covering a total of 2,724 kilometers.
Na reli hiyo imeshaanza kujengwa ikiwa na urefu wa kilomita 2724 kilomita, lakini kuna ushoroba wa kaskazini ambao ni una kilomita 1028 na ushoroba wa kusini una kilomita 1000.
The Northern Corridor, which is having 1,020 kilometers, and Southern Corridor is 1,000 kilometers, will be constructed in subsequent phases.
Hizi zitajengwa katika awamu zijazo.
Our overarching goal is not only to improve connectivity within our country, but extend it to the East African Community with its 7 member states and the Southern African Development Community, SADC, with 16 member states.
Lengo letu kuu sio tu kuiunganisha nchi yetu ndani ya nchi, lakini pia tuungane na Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye nchi 7 na SADC ambayo ina nchi 16.
In addition, in order to reduce non-tariff trade barriers, we have constructed a total of 8 one-stop border posts with Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, and Malawi.
Na kwa nyongeza, ili kuondoa vikwazo visivyo vya kifedha, tumejenga vituo vya pamoja mpakani. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia na Malawi.
And more border posts are still in the pipeline.
Na pia vituo vingi zaidi vya mipakani vitajengwa.
And so it is my belief that connectivity or connecting the rest the regional economic communities, eventually the entire continent shall be connected, and the African Continental Free Trade Area will be effective if we are all connected.
Na ninaamini kwamba kuunganisha jumuiya za kikanda kutaunganisha bara zima la Afrika, na biashara ndani ya Afrika itakwenda vizuri kama wote tumeunganishwa na barabara.
And it goes without saying that without the connectivity, there shall be, or there is, a low volume of intra-African trade.
Na hili ni wazi kabisa kwamba bila kuwepo muunganiko wa barabara, biashara ndani ya Afrika itakuwa chini sana.
And it's largely attributed to the poor road and railway connectivity across the continent. And so
Ukosefu wa barabara na reli ndio unafanya biashara ndani ya Afrika iwe ndogo.
we think the connectivity shall play a major role with the African Free Trade,
Kwa hiyo tukiongeza mtandao wa barabara na reli utaongeza biashara ndani ya bara la Afrika, hasa kupitia ukanda huru wa biashara barani Afrika.
African Continental Free Trade Area. And in this regard,
Na katika hilo, na kwa niaba ya serikali ya Tanzania,
and on behalf of the government and the people of Tanzania, I would like to unreservedly express my sincere gratitude to the African Development Bank for the invariably coming to our aid
Ningependa kwa moyo wa dhati kabisa nitoe shukrani zangu kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kuendelea kutusaidia
in bridging the infrastructure finance of which ADB has availed a total of US dollar, as I have shown here, for the last 15 years,
katika kuziba pengo la kugharamia miundombinu. Benki ya Afrika imetoa zaidi ya dola za Marekani bilioni 2.93
close to 2.1 billion for the implementation of infrastructure projects in our country, in Tanzania.
kwa miaka 15 iliyopita kwa ajili ya kutekeleza miradi ya miundombinu nchini kwetu Tanzania.
And so we are very much
Kwa hiyo tuna shukrani kubwa sana kwao.
grateful for that. Even my standing here would have not possible had it not been to AfDB support.
Hata uwepo wangu hapa usingewezekana kama isingekuwa kwa jitihada na msaada wa Afrika, Maendeleo ya Afrika.
So it shows how the support bringing much, is bringing much to Tanzania.
Kwa hiyo hili inaonyesha namna ambavyo msaada wao umefanya mambo makubwa nchini Tanzania.
And as illustrated through the short presentation, we still count on the support from the AfDB to implement critical road corridors.
Kama tulivyoona kwenye wasilisho fupi, bado tunatumaini na kuomba benki itusaidie kutekeleza miradi ya barabara.
You have mentioned them here, that we have three priority regional roads and one national road, which we still like to have a support from AfDB.
Mmetaja hizo barabara hapa kwamba tuna barabara tatu hasa za kikanda, lakini pia tunayo moja ambayo ni barabara ya kitaifa ambayo ni muhimu sana. Tutapenda kupata msaada kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika.
And our current priorities entail, as I said, those roads.
Na vipaumbele vyetu kama nilivyosema ni barabara hizo, na tunatambua kwamba
And we are aware of the immense, immense need for socioeconomic development throughout Africa.
kuna uhitaji mkubwa wa maendeleo katika bara zima la Afrika.
And so we urgently need to address the development challenges by tapping on the ensuing opportunities that offers us rapidly closing window for reforms and investments needed to spur economic transformation and create more better jobs for women and youth.
Kwa hiyo ni lazima tushughulikie changamoto za maendeleo kwa kutumia fursa ambazo tunazo kwa ajili ya mageuzi, hasa katika uwekezaji ili kuweza kuchochea mageuzi ya kiuchumi na kutengeneza ajira kwa ajili ya wanawake na vijana.
In all comparisons, we think ADF
Na kwa kufanya ulinganifu wote, tunadhani kwamba mfuko wa maendeleo wa Afrika ni mshirika mkubwa ambaye ameonyesha wazi kwamba anaweza kutusaidia hasa katika michakato yake, na wamekuwa wakiwajibika katika migogoro mbalimbali au uhitaji unapotokea.
is a trusted and strategic partner, which has demonstrated agility and flexibility in its operations and processes by responding to crises whenever they happen in Africa. Thus, we reiterate the February 2022 African Union resolution, which called for a substantial 16th replenishment of the ADF to help meet growing needs of the continent.
Na tunakumbuka yale maamuzi ya Umoja wa Afrika ambao walitaka mfuko huu wa maendeleo wa Afrika uweze kuongeza fedha kwa ajili ya kushughulikia mahitaji yanayoongezeka bara Afrika.
In addition, I strongly support a call for AfDB to step up mobilization of financial resources from different revenues or revenue streams, including ADF equity participation in capital markets, access to climate funds, and SDR allocation to scale up allocation to member countries in response to the overwhelming challenges.
Lakini pia ninaomba Benki ya Maendeleo ya Afrika iendelee, iongeze vyanzo vya fedha kutoka maeneo mbalimbali, ikiwemo ushiriki wa ADF katika masoko, lakini pia kupata fedha kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi, na kusambaza fedha hizo kwa nchi wanachama.
So we'll not stop talking about AfDB, for the windows to be open for AfDB to get more money for African challenges.
Kwa hiyo hatutaacha kuzungumza kuhusu fursa mbalimbali ambazo zitatoa fedha zaidi kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ajili ya kugawanya kwa nchi za Afrika.
We'll keep on talking and speaking about it. Excellencies, ladies and gentlemen, at this juncture, I must commend the Commission for African Road Builders for the enlivening legacy of Dr.
Mabibi na mabwana, katika hatua hii naomba nipongeze Kamisheni ya Africa Road Builders kwa ajili ya historia ya Babacar Ndiaye
Babacar Ndiaye. His legacy through this award serves as a reminder and impetus to African leaders to strive even harder to develop road and railway networks for the betterment of their compatriots.
na historia yake kupitia tuzo hii inatukumbusha na inatupa msukumo viongozi wa Afrika kufanya kazi kwa jitihada zaidi kuendeleza barabara na reli kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi wetu.
Ladies and gentlemen, in conclusion,
Mabibi na mabwana, katika kuhitimisha, napenda kutambua kwamba ingawa katika mazingira magumu kidogo,
I want to acknowledge that though in a weird circumstances we are traversing a historic epoch, as I became the first female president of my country and the only female head of state and government in our dear continent.
Tanzania inapitia kipindi cha kihistoria baada ya mimi kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini kwangu na kama mwanamke mkuu wa nchi na serikali katika bara letu.
I'm fully aware that in the apparently men-only club, Breaking the glass ceiling comes with double expectations.
Ninafahamu kwamba katika mfumo ambao Wapo tu wanaume watupu. Ili kuonyesha mafanikio lazima nifanye kazi mara mbili zaidi.
I therefore want to assure the African Road Builders Commission that I'm more energized and intend to carry over the good work of my predecessors and will spare no effort in our collective endeavor for economic emancipation of our dear continent.
Kwa hiyo nataka kuwahakikishia ninyi watu wa Africa Road Builders kwamba nimepewa nguvu zaidi sasa na niko tayari kuendeleza kazi ya watangulizi wangu na nitaendelea kufanya kazi pamoja kwa ajili ya kulikomboa bara letu la Afrika kiuchumi.
When you are here, Dr. Kwame said,
Na kwa sababu kwa hapa Dr.
when you are at the podium, you asked me to build and build and build, but I can't do it alone.
Kwame alisema kwamba na hapa mlizungumza hapa kwamba natakiwa nijenge, nijenge.
Except I got the full support of AfDB and of course other multilateral finance.
Sasa siwezi kufanya hilo peke yangu, ninaungwa mkono na Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini pia taasisi zingine.
So I'm very pleased and thank you very much for the trophy.
Kwa hiyo nawashukuru sana, asante kwa tuzo hii.
Tanzania is proud of it and will continue building.
Tanzania inaona fahari kubwa na tutaendelea kujenga na kujenga.
Thank you.
Ninawashukuru.
I'm aware that this trophy is going to be given to another country next year.
Ninafahamu kwamba tuzo hii mwaka ujao nchi nyingine itapewa.
So we welcome you to Tanzania, the journalists, for
Kwa hiyo tunawakaribisha wanahabari wote nchini Tanzania kwa ajili ya mkutano wenu wa awali kuchagua nani atafuata kupokea tuzo hii.
your meeting to select who is next after Tanzania. So you are very much welcome to Tanzania.
Mje Tanzania mfanye mkutano wenu.
But I must thank the AfDB for supporting me with the Women Power, the in charge of East Africa, and my own country representative.
Lakini napenda kuwashukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kuniunga mkono.
They are all women, and I know we are going to do something to make the world
Na wameleta wale, yule mkurugenzi wa Afrika Mashariki ni mwanamke, mkurugenzi meneja mkazi ni mwanamke. Kwa hiyo kwa pamoja tutafanya kazi kwa pamoja na kuonyesha ni nini kinaendelea katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki.
raise the brow what is happening in East. With that said, I thank you for your kind attention, and may God bless our continent.
Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu
Thank you very much.
alibariki bara letu la Afrika. Asanteni sana.